Kipekee kabisa nitumie fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwako Mheshimiwa Naibu Spika na ofisi yako kwa kukubali kuwa mwenyeji wetu na zaidi kukubali ofisi yako kuwa mgeni rasmi katika tukio hili licha ya majukumu mengi, na wakati tunazingatia kipindi hiki tunafahamu Baraza la Wawakilishi linaendelea na shughuli zake. Tunakushukuru sana. Mheshimiwa Naibu Spika, programu ya Mwanamke Kiongozi inayosimamiwa na Chama cha Waajiri Tanzania kwa kushirikiana na Shirikisho la Vyama vya Waajiri la Norway NHO lilianzishwa rasmi nchini Tanzania mwaka 2016 na kuzinduliwa na aliyekuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye sasa ndiye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Naomba tumpigie makofi mengi sana. Tangu kuanzishwa kwa programu hii mwaka 2016, Mheshimiwa Naibu Spika, jumla ya wanawake 201 kutoka katika taasisi na makampuni 59 wamekwisha patiwa mafunzo haya na kuhitimu, na baadhi ya wanafunzi wa mafunzo haya wamekwisha fanikiwa katika kushika nafasi mbalimbali za juu za uongozi katika taasisi zao pamoja na bodi za wakurugenzi, huku mchango wao ukionekana dhahiri. Mheshimiwa Naibu Spika, kuanzishwa kwa mafunzo haya ya Mwanamke Kiongozi kwa wabunge na wajumbe wanawake kumetokana na rai aliyoitoa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika mkutano mkuu wa tatu wa wanawake katika uongozi ulioandaliwa na ATE mwezi Machi mwaka 2021, na leo hii tunayazindua katika Baraza la Wawakilishi Zanzibar.
That's why I'm so happy to be here today at this launch of a new training program. Because as was mentioned by my previous speakers, the training builds on a long history of the Female Future Program, which has a track record of training more than 150 women from the private sector over the past 6 years in Tanzania. I'm very pleased that this leadership training will now be extended to the women in the House of Representatives in Zanzibar. And this is thanks to the request of the present President of the United Republic of Tanzania, Her Excellency Samia Suluhu Hassan. Ladies and gentlemen, increased female representation and more awareness of gender perspectives among political leaders and public officers are important steps towards ensuring that legal frameworks and policies are relevant for the whole population, both men and women, and that it leaves no one behind. By including men, gender equality becomes a project for the whole society. Norway has a long tradition of engaging men as allies in promoting gender equality. It's of great value when men take a clear stand against any form of discrimination against women and become outspoken advocates in promoting equal opportunities for all.
Our participation in this program, therefore, is a manifestation of ILO's spirit of partnering for development, essential to give people decent work opportunities and ensure sustainable development. We know that gender is a cross-cutting issue, but generally gender is talked about on a by-the-way basis. Congratulations to ATE for taking gender deeper and making sure that it actually produces not only leaders, but quality leaders. Guests of honor, it is my hope that from these trainings and partnerships, we build our national development agenda. We were discussing during our conversation with the speaker down there, and we also discussed the issue of making sure that we have male champions for this process. And I'm glad to know that we have champions in this house who will also help to take this program forward.
Lakini kwa kipekee nitoe shukrani za dhati kwa Jumuiya ya Waajiri Tanzania, chama hichi cha Waajiri Tanzania, kwa kufikiria na wao kuandaa mafunzo haya na wameandaa kwa mafanikio makubwa. Nimeambiwa tutakuwepo hapa kwa muda wa siku nyingi ambazo zitatujengea uwezo sisi viongozi wanawake kwa ajili ya kutupiga msasa na kuona kuwa fursa ambayo tuko nayo wanawake tunaitumia vizuri na tunaleta mabadiliko chanya katika jamii kama wanawake katika viongozi. Niwapongeze sana na niwashukuru sana. Na nimeambiwa kwa upande wa pili pia chama cha waajiri Zanzibar kipo hapa. Tupo kweli? Chama cha Waajiri Zanzibar tuwaone. Asante, nafikiria nyinyi na pacha wenu bila shaka mko vizuri.
I also wish to thank the Honorable Speaker who agreed to introduce this course among women parliamentarians in Zanzibar. We don't take it for granted that you allowed ATE and ourselves to interact with your members of parliament. I also wish to thank ATE management and the chair of the board for entrusting ESAMI, the institute I lead, to deliver the program and indeed to invite us to this very exciting journey with you in Zanzibar. But most importantly, I wish to thank you, honorable members of parliament, for agreeing to enter this learning journey, which I do hope will add value to yourselves, to your work, and indeed to this country.
Kwa niaba ya Bodi ya Chama cha Waajiri Tanzania ninasema tu kwamba tunakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Pia napenda kuishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi thabiti wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Maana yeye asingetuambia hilo jambo tusingekuwepo leo, na mimi ningekuwa sijafika hapa leo. Lakini ameniwezesha nikafika. Mheshimiwa Naibu Spika, tunaishukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa ukaribisho huu, kwani hii inaonyesha nia njema ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuhusu swala ya wanawake na uongozi. Ninapozungumza hivyo, nakumbuka jinsi mwakilishi wa wanaume alivyokaa hapa, akasema na yeye angependa tuwafikirie ili jambo liende sawa sawa. Watendaji wangu mmoja amesema yuko kwenye mchakato, kwa hiyo tunawachakata. Mheshimiwa Spika, kuhusu programu ya wanawake kiongozi ni mafanikio na mafanikio yake, mkurugenzi mtendaji Bi Susan Ndomba ameeleza yote kwa urefu. Na labda tutoe shukrani zetu za dhati kabisa kwa Shirikisho la Waajiri wa Norway, Chuo cha ESAMI, Shirika la Kazi la ILO, Ofisi ya Afrika Mashariki na Ushirikiano. Bwana Chibebe, asante sana. Umekuwa nyuma nasi siku zote katika programu hizi.
Mwenyekiti wa ATE pamoja na nyote mliohudhuria hapa, serikali yetu inatambua na kuheshimu mchango wa wanawake katika uongozi ili kuleta tija katika nchi yetu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu ameonyesha nia thabiti kwa kuchagua wanawake mahiri kushika nafasi mbalimbali zenye umuhimu mkubwa katika nchi yetu, nyingine ikiwa ni kwa mara ya kwanza kabisa kushikwa nafasi hiyo kushikwa na wanawake, kama vile nafasi ya Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Mheshimiwa Dr. Stergomena Tax. Pia siku za karibuni Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Baraza la Mapinduzi alisikika akisema kuwa wanawake wanaoteuliwa anaowateua wanafanya vizuri katika kutekeleza majukumu yao. Nataka hili nilirudie tena kwa sababu nadhani linatufurahisha sote. Pia hivi karibuni Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Baraza, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Baraza la Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi alisikika Kuwa wanawake wanaoteuliwa wanafanya vizuri zaidi katika kutekeleza majukumu yao. Naomba niwapongeze, nichukue fursa hii niwapongeze sana sana sana, na tumeyaona hata ndani ya baraza, tunaona namna wanawake walivyo na uwezo wa kutujibu masuala ambayo tunawauliza, lakini tunaweza kuelewa. Pongezi sana. Sisi pia kama baraza tunatambua mchango wa wanawake katika uongozi ambao hata tafiti mbalimbali zimeonyesha kuwa zinaleta tija katika kuleta maendeleo chanya katika nchi. Aidha, niseme wazi, kutokana na maelezo na mazungumzo pamoja na salamu zinazotolewa hapa, nimevutiwa sana na muhtasari wa mafunzo haya ambayo yanajumuisha uongozi, leadership, utawala, governance, uwezo wa kujenga na kuwasilisha hoja, rhetoric, ambayo yanaendana sawia na majukumu na mahitaji ya waheshimiwa wabunge. Ikiwa na maana wabunge kwa maana kwamba na wajumbe wa Baraza la Wawakilishi. Mwisho kabisa, napenda kuwapongeza Chama cha Waajiri Tanzania ATE kwa kazi nzuri wanayofanya pamoja na kushirikiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sio tu kwa masuala ya usawa wa kijinsia mahali pa kazi, lakini pia kwenye masuala mbalimbali yanayohusiana na kazi na ajira. Sasa nichukue nafasi hii kutamka rasmi kwa mafunzo haya ya mwanamke kiongozi kwa wajumbe wa Baraza la Wawakilishi Wanawake yanayoratibiwa na Chama cha Waajiri Tanzania yamezinduliwa